Okay. Vile mnajua ni Gaucho, Ghetto President. Iko yale nataka kuongea kuhusu hii story ya Sifuna, ambao Sifuna akiamuka ni Gladys Wanga, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Junet Mohamed, Opiyo Wandayi, Mbadi. Nataka niambie watu wetu Wajaluo, especially vijana, hakuna watu wameuliwa Kenya hii kuliko vijana Wajaluo. Then kikundi ingine nataka kuungana waende wa negotiate na jina yenyu kwa kina Uhuru na Gachagua. Huyu Gachagua alifanyia Raila Odinga hata madharau kama amekufa. Ndio jana juzi Sifuna anashinda na yeye akicriticize Junet Mohamed, akijaribu kuleta blood blood eti wamepewa ni nini. Uhuru Kenyatta kuja sema eti Junet ndiye alikula pesa ya agents. Junet angekula pesa mpaka ya Central, agents wa Central. My friend, my friend, mimi Raila Odinga aliniambia na mdomo yake wakati chairman ya CDF ya Junet alikufa, alikuwa anaitwa Ugejo. Alinipigia simu na akiambia, "Babu, tuende Suna East, tuende tuulize Wajaluo kama Junet Mohamed alikuwa president ambaye angemsaidia kupata hiyo kiti. Yeye ni Kibicho, yeye ni Matiang'i na yeye ni mkubwa wa jeshi. Tuende tuulize hiyo swali." Mtu nani Uhuru, ndugu ya Uhuru ambaye anaitwa Mo aliappoint, sijui ilikuwa kazini yake, wakati nani alilose election hivi pap, baba alirigiwa election hivi, mtu aliappoint kwa ofisi yake ni Gachagua. Watu wawili, deputy wake na nini mbaye walikuwa na Uhuru aliweka pesa yao, pesa alipea Mo pesa na Mo akapoint hao watu kama mkubwa ya kusimamia hiyo nini ya agent tallying center, my friend. So hiyo story yote ni narrative ambayo inauzwa ili Wajaluo waanze kupigana na Junet. Na wacha nikwambie, mjiulizi kwa nini Junet Mohamed na Gladys Wanga ndio watu wanapiga sana. Kwa nini? Iko kitu wameona Gladys Wanga na Junet Mohamed, iko kitu wanajua na wamejua ya kwamba hao watu wawili ni powerful, that's why wanaongeleana. Mimi nataka kuambia kina Gachagua na watu na Uhuru Kenyatta, kama ni kuuza party ya ODM hatuwezi uzia nyinyi. Afadhali Ruto aiuze, kwa sababu Ruto ndio wajilinzi wa ODM, sio Sifuna. Sifuna ODM ndio imemsaidia. Unaona, nyinyi pia Wajaluo lazima mjiulize kwa nini Sifuna anapiganga tu Mbadi, Opiyo Wandayi, Mbadi, Opiyo Wandayi, Gladys Wanga, Junet. Kwa nini apigangi Oparanya? Apigangi Oparanya, hawezi piga Joho, apigangi nani, apigangi nani Wetangula ama Mudavadi. Ni hao Wajaluo wetu. Hamujai sikia Sifuna akipiga hata Sakaja? Kwa hii Nairobi County ambayo alichaguliwa, yeye alichaguliwa kuongelea mambo ya Ruto, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi na Mbadi. Hizo ndio vitu Isaka, nani Sifuna alichaguliwa aongelelee. Hao watu wameenda wakachora. Na mimi nauliza hao watu, nyinyi watu wa Mount Kenya wakisupport Ruto hatukulalamika, tuliitisha nyinyi kura mkakataa kupea Raila Odinga, mkasema yeye ni Mgoroki, yeye ni mtu wa standawili na watu wake wajatairi. So kwa nini sisi tukisupport Ruto sasa hivi mnakuwa na uchungu? Kwa nini mnakuwa na uchungu? Na pia ni the same tu na vile mlimsupport last time. Mnakuwa na uchungu kwa nini? Lazima tu tukue na nyinyi. Hatuwezi kuwa na nyinyi. Na mimi nataka kuuliza wale wanasema Uhuru Kenyatta alisupport Raila, mtuletee video ambayo Uhuru Kenyatta alitoka na Raila Odinga akapanda na hiyo mlima, akaenda naye Murang'a, akaenda naye Nyeri, akaenda naye Kiambu, akaenda naye Nakuru, akaenda naye Laikipia. Mtuletee hiyo video ndio tujue ya kwamba Uhuru Kenyatta alisupport Raila Odinga. Juzi hapa ameendorse Matiang'i na akaenda naye Central, akaenda naye Central, lakini Raila alikuwa anatuma na Sabina Chege na Kanini Kega, anaambiwa sijui abuy viatu, abuy gumboot, milima itateresa, mara aende kwa birthday ya mtoto mdogo Bogno ndiye aonekane kama wakikuwa atampenda. Raila Odinga akisupport Kibaki hakuwekea Kibaki masharti ya kwamba lazima uende uvue samaki, ushinde baharini, uingie kwa meli, uingie kwa iye ama nduru, ndio tuone kama unaweza Wajaluo wanaweza kukupigia kura. Raila Odinga hakuweka hiyo masharti. Na tunasikia pia Kenyatta, Raila Oginga Odinga pia akisupport Kenyatta in 19 some miaka zingine za nyuma, ndio Kenyatta toke ndani, hakumpea masharti ndio atolewe jela na kuwe the first president wa Kenya hii, my friend. So sisi nayo mnatuwekea masharti mingi. Mimi nataka niambie watu wetu na nataka niambie viongozi wetu ya kwamba hata sasa hivi viongozi wote mpaka Oburu Odinga nani wote mpaka kina Junet wote waamue leo wana support, wanarudi kusupport Gachagua na Uhuru Kenyatta. Nataka nikuambie jamii ya Wajaluo wale wako chini watabaki na William Samoei Ruto. Hata leo hiyo kikundi yote yaamue iende For the first time Luo community watarally nyuma ya William Ruto without viongozi. Hiyo lazima mjue. Ruto alisimama na Wajaluo 2007, kama Uhuru pia alienda kusimama na Kikuyu wao Mwai Kibaki in 2007, akawacha Raila Odinga na akina nani pande na kina William Ruto pande hii. Ruto alienda mpaka akaenda Hague kwa sababu yetu. Ile kitu ilimpeleka Hague ni nini? Ni nini? Kwa sababu alitupigania ili Raila Odinga kuwa prime minister ya Kenya hii. Unaona? So my friend, ni wakati yetu lazima turudishe mkono, turudishe mkono na ujinga na uzuri. Na mimi nataka kusema na naambia bado Gladys Wanga na kina nani, na naambia Wajaluo wetu, iko kitu Sifuna amepewa pesa na viongozi wengine akina Misi na nani na nani ili wakoroge sisi. Kwa nini Sifuna hajaenda Western aongelee mambo ya barabara ya Kanduyi? Hajawahi ongelea shida ya Kanduyi, aongeleangi mambo ya Nairobi, aongelee shida ya Oparanya, aongeleangi shida ya Wetangula, aongelee shida ya Mudavadi, aongelee shida ya mtu yote. Mule anaongelelea shida yao ni viongozi kutoka Nyanza. My friend, sasa tuchukie Junet. Mimi nataka nikuambie watu wetu, iko Junet, Raila Odinga alitrust Junet kuliko Sifuna, na Raila Odinga alikuwa mwerevu kutuliko. Na mimi nataka kuambia viongozi wetu, my friend, ule mtu alikuwa anaweza tu control, tuambie tuende left tunaenda ni Raila Odinga, na alizaa siku ya juzi. Sasa hivi mkikuja kutuletea ujinga ya kwamba tunataka kutoka tuende tu support Gachagua team ambaye alidharau Odinga kama amekufa, akituchekelea kwamba toeni huyo mtu wenyu, huyo mzee wenyu akuje apige zoezi tumuone, toeni nini yenyu. My friend, mtajua mjui. For the first time tutakuwa hapo. Na mimi naambia William Ruto, wewe usikuwe na wasiwasi, wale wataongea hatuwezi negotiate na sisi. Na mimi nauliza, hata wakati mlikuwa mnagawa kazi, sisi ndio tulishikwa kwa hiyo nini sana. Tulipewa hata kitu yote, tulipewa hata kazi yote, tuliappointiwa hata mahali popote. Then tena mrudi tena group nyingine akina Sifuna nataka kunegotiate na Wajaluo tena. Na vijana Wajaluo ndio walikuwa nauliwa. Yeye hajatoa list yote ya Bukusu ambao waliuliwa. My friend, tutafuata William Samoei Ruto na tutabaki huko. Wale viongozi watafeel ya kwamba wataka kuenda, waende. Na the first time mimi naongea na msichana rafiki yangu, dada yangu Winnie, usikubali hao watu wa kufix. Eti utoke, eti useme ya kwamba mnaenda kusupport Gachagua na group ya Uhuru. For the first time jeshi ya baba wengi hawatafuata hiyo njia. For the first time jeshi ya baba wengi hawataenda hiyo njia. We ni dada yangu, we ni mtu umekuwa kwa struggle, tumekuwa naye kwa maandamano, usikubali hii kikundi ya kina Sifuna wa kufix. Lakini mimi tunangoja hiyo Central Committee ati wekwe juu ya binguni, wekwe juu ya wapi. Sifuna, hiyo siku utaua vijana wa Raila na tuta make sure umetolewa kwa hiyo committee. Ikiwekwa hapa Nairobi, tutakuja na sikenga unakujanga na vijana hiyo wakati umobilize au zaidi, kwa sababu tutakuja kwa hiyo nyumba. Wewe na Osotsi lazima muende. Hiyo si tafadhali, tunataka hiyo ODM kama ni kuharibika iharibike, la lazima wewe uende ukae na Gachagua. Huyu Gachagua aliongelea Raila Odinga kabla akufe vibaya, alafu leo tunatuambia eti lazima tunini, eti Gachagua eti ndio nini. Na nyinyi wa Kikuyu, nani alisign hizo vitu zote mpaka hiyo agreement? Anakuja kuwachocha naye alikuwa na sign hizo agreement. Kwa nini hiyo wakati hakukataa, hakusema ya kwamba sitaki kusign hiyo agreement? Yeye ndiye alisign Gachagua akitolewa, yeye ndiye alisign agreement ya Raila Odinga na hiyo coalition ya nini ya agreement ya broad base, yeye ndiye alisign. Kwa nini hakukataa? Ndio leo anakuja kuonyesha ya kwamba vile yeye ni mzuri, yeye ni mzuri na anatetea mtu wenyu. Kwa nini hakukataa hiyo wakati? Kwa nini hukukataa? Wakina Ndindi Nyoro walikataa, walikataa kupigia hata nani kura, kupiga kura ya Gachagua kwenda. Si walikataa? Yeye kwa nini alikuwa mpaka kura akipiga? Baada akakuja kusign, my friend, alafu anakuja kuwapima bangi. Achukue pia Gachagua apeleke huko Kanduyi, amubiri, achukue Uhuru apeleke Kanduyi kama atatoboa. Hii nini yake itabaki tu kwa Central. Na mimi nataka kusema William Ruto, huyu jamaa tunataka kumsimamisha. Unajua for the first time huyu Sifuna ata campaign, hajai campaign na pesa, na campaign kwa gari ya serikali. This time round utakuwa na mitana vijana, ukienda Dandora unakutana na vijana, ukienda Korogocho una meet na vijana, ukienda Mukuru una meet na vijana, lazima wapee kitu. Itakuwa vile ulikuwa na campaign bure. Wale waliingia Nairobi bure bila pesa, kutumia pesa ni watu wangapi? Wewe na Esther Muthoni Passaris. This time round lazima utumie pesa. Hiyo pesa unapewa na Gachagua na Uhuru, uweke vizuri ya kucampaign na upange vijana pia kwa ground. Haitakuwa rahisi this time round. Na mimi nimesema mupende msipende, na Wajaluo wetu, vijana wetu, msikubali eti mtu anawaambia eti yeye ni kiongozi anaenda tena kuchukua pesa na jina ya Luo community na damu yao, eti rudi kwa maandamano tuuliwe. Hatutaenda. Raila Odinga alituacha kwa broad base na tutaenda hapo. Ule mtu wote atajaribu kututoa, hatutafuata hiyo njia. Utatuambia tulitufanyia nini? Raila Odinga alikuwa anamfuata kwa sababu alipigana, alishikwa, akawekwa ndani, akasuffer juu yetu. Nyinyi nani ameshikwa? Hata Sifuna sawa ishikwa, hata ameua mosquito.
Osotsi asawahi shikwa, asawahi fanyiwa, Caleb Amisi Kokuta asawahi fanyiwa. Sisi ambayo tulikuwa na shida na huo baba, tulikuwa nashikwa na huyo, tulikuwa nashikwa, tunawekwa ndani kwa sababu ya Raila Amolo Odinga na ile nini alikuwa ametuambia. Hao watu wengine hakuna mtu atapigania. Mimi mtu anaweza pigania next tena ni Mama Ida. Unaona, kutoka hapa kuna mtu anapigania na Mama Ida anapigania kwa sababu ni mama yetu na alikuwa na baba Raila Odinga. Hao watu wengine hakuna mtu ananiambia nimpiganie. So mimi nasema juu mnachukua advantage ya kwamba Winnie hajasema mali yako, na mimi naambia dada yangu Winnie, usikubali hao watu wa kufix. Juu mimi kama Gaucho sitakubali ya kwamba hata kama ni nini, hata kama naheshimu nini, mfuate hiyo njia, sitafuata. Mimi group ya kina Sifuna eti niende hiyo njia? Mimi sina watu, sina influence, mimi nitabaki pande hii ingine kwa sababu sitakubali hao watu, sitakubali na sita nini kabisa. Raila Odinga akienda Addis Ababa hakukanyaga hata huko na Secretary General. Raila akienda Addis Ababa kukampeni, yeye alikuwa amebaki hapa. My friend, alafu mnatuambia tena leo tutoke tu join hao watu kwa my friend, hatuwezi na tutaweza. Uhuru Kenyatta, wewe peana pesa, wewe na Gachagua mpeane pesa, but kudivide vijana wa Jaluo eti wafuate nyinyi Mount Kenya, na hiyo madharau mmefanyia Raila Odinga mpaka kaenda kwa kaburi, eti mnatuambia tuwafuate nyinyi. Kama iko pesa itakulwa, ikulwe tu, but haitaenda. Kama ni kuuza ODM tutauzia Ruto, lakini sio nyinyi. Sio nyinyi kwa Gladys na Junet. Kama ni kuuza muuzie Ruto, but msiie matakataka kina Uhuru na Gachagua. Matakataka hao.